Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu. Leo tuna topic inasema mambo makuu matatu ya sheria ambayo Bwana Yesu Kristo anataka tuyatangulize hata kabla ya kutoa sadaka, zaka au dhabihu yoyote. Ukifuatilia vizuri kwenye maisha ya Bwana Yesu, anatamka neno hili kwenye Mathayo 23:23 mpaka 24. Anakuambia mambo makuu ya adili tunayotakiwa kutanguliza, amini mambo makuu ya sheria ambayo Mafarisayo waliyapuuza, lakini ndo mambo ya msingi ni adili, na maana kuwa kuweza kutambua mema na mabaya na kujitenga na uovu au dhambi. Lakini rehema, kuwa ni watu wa kusamehe, lakini pia kuomba msamaha tunapokosea ili tuweze kurehemiwa. Lakini tatu ni imani, neno la Kristo na matendo ya neno yawe kwa wingi kwenye maisha yetu. Na hapo ndipo sasa unaweza kutoa sadaka yako, dhabihu zako, na hapo ukaweza kukubalika. Ndio maana zaka za mnanaa, jira na bizari. Anakuambia hivi kwamba wengi Mafarisayo walikuwa wanatanguliza mnanaa, jira na bizari, wanatoa zaka na dhabihu, na wengi makanisa mengi wanahisi sadaka ndo mwanzo mwisho wa mafanikio yao, baraka zao na kufunguliwa kwao. Lakini wanashindwa kujua utakatifu ndo kitu cha kwanza ambacho Mungu ametuitia. Ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo ya Isaya 1 kuanzia 10 mpaka 20, anakuambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya. Kabla yake anasema kwamba wataomba maombi mengi, watatoa sadaka nyingi, sitosikia. Lakini jioshe, jitakase, acha kutenda maovu, takeni hukumu kwa haki, saidia yatima, lakini wateteeni wajane. Unaona? Ndio maana ukifuatilia pia kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane kwenye dhiki zao na kujitenga na dunia, ina maana kuacha dhambi. Kwa hiyo vitu vikuu viwili ambavyo vinamfurahisha Mungu kwenye maisha yako ni vitu hivi. Cha kwanza, kuacha dhambi. Unapoacha dhambi unaishi maisha matakatifu. Maandiko yanasemaje? Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa na wale wanaomwendea lazima wawe watakatifu. Na yule anayejifanya anamtafuta Mungu na auache uovu. Kwa sababu gani? Hapo umebeba mapenzi ya Mungu. Baada ya hapo, unapowasaidia wahitaji, umebeba mapenzi ya majirani. Na amri kuu mbili za Mungu ni hizi. Ukisoma kile kitabu kitakatifu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 37 mpaka 40, anakuambia amri kuu mbili kuu ni hizi. Amri ya kwanza, mpende Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote na roho yako yote. Alafu na wa pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini pia Yesu akaongeza amri mpya anawapa kabla ya kuondoka, akasema pendaneni, mkipendana mkawa na upendano wa ndugu, ndipo watajua nyie ni wanafunzi wangu. Kwa hiyo wewe yawezekana unatanguliza sadaka, lakini matendo yako ni machafu, unazini, unaiba, unavaa uchi, huna star kwenye maisha yako, husamehi, msengenyaji, mwizi, lagai, tapeli, ni mtumishi au ni muumini, lakini unajitanguliza wewe, unatanguliza sadaka au unatanguliza kutoa sadaka au kupokea sadaka. Usipobadili matendo ya maisha yako na mawazo ya moyo wako, mwisho wa mwisho utahukumiwa na utaenda jehanamu. Kumbuka Mungu haangalii sadaka zaidi, anaangalia kwanza upendo kwake na upendo kwa majirani. Ukiacha uovu na kujitenga na uovu na kuwasaidia wahitaji na kujitoa kwa ajili ya wahitaji, hapo ndipo unaweza kuangalia maswala mengine, na hapo ndipo Mungu utamuona akifanya jambo kwenye maisha yako. Ndio maana hata ukisoma kitabu cha Isaya 66 mstari wa 2 hadi kushuka chini, anakuambia ukianzia mstari wa kwanza mpaka kuja wa 10, anakuambia hivi kwamba Mungu ndiye nimeviumba vitu hivi vyote, lakini hawa ndio nitakao waangalia kwanza, wanyonge, wenye moyo uliopondeka, lakini wanaotii na kunyenyekea wanaposikiliza sauti yangu. Kwa sababu akasemaje, wanaotoa sadaka muda mwingine ni kama wanaochinja, wanaotoa kafara, au ni wanaochinja nguruwe, kwa sababu muda mwingine inaweza kuwa ni machukizo. Ukifuatia kutoa sadaka lakini wewe ni mchafu, hujitakasi, ina maana hata sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo, hata maombi ya mwenye dhambi ni chukizo. Ndio maana akasema mtaomba maombi mengi, mtatoa sadaka nyingi, lakini sitosikia, maana mikono yenu imejaa damu. Ukisoma kitabu cha Isaya 1:1-1 mpaka mstari wa 20. Kwa hiyo jitakase, jioshe, usifikiri sadaka yako ndio itakutetea. Wengi wanadanganya, oh, unataka kuombewa, kufunguliwa, toa sadaka fulani.
Toa sadaka fulani, utafikiri sadaka ndio itafungua vifungo. Huo ni uongo, ni utapeli, ni ulaghai. Hakuna sadaka zaidi ya damu ya Yesu Kristo. Hakuna kifungo chochote kilicho juu ya damu ya Yesu. Unachotakiwa ni kumwamini Yesu Kristo na kutembea katika pendo lake, ni kutembea katika neno lake na kuacha uovu, halafu utaona baraka za Mungu zikikuandama kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes, nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.